Yes.
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawataacha kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Tumeona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake gorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi. Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi. Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo, ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space. Space. Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni heka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mle. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika, yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya, hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana, lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo. Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba, ndio inazidi kufanya nini kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili. Kutakuwa geti la namba 1 na geti namba 2. Ukiingia, unapofunguliwa na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza form pale, ukiruhusiwa, ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo. Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming. Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama. Akisema aoge apige mbizi, ana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa? Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana. Lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda. Alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi. Nimewapanikisha wengi, ndawapanikisha sana.
Labda penzi jipya la Harmonize na Posh Queen, take yako.
Yes. Sitaki kuzungumzia ile engo. Wale ni vijana bado wanakula ujana. Sijui unanielewa? Harmonize ni kijana, Posh ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyote, demu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote. Ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini. Acha enjoy life. Acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7, mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema palikuwa mpenzi, sio mke. Sio mke. Kama ni mpenzi, kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajahalalishwa na mtu yoyote.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili. Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
Acha kata.
sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu. Ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hela ikishuka atachukua na mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Posh anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Posh hataki shida. Ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event.